Ni Ijumaa iliyobarikiwa na Bwana, hata tuishi tuonane jioni ya leo. Tunasema tena bila kutafuna maneno, bila kujali mambo yanayoendelea kukupata, yawe ni mema au ni mabaya, itabaki pale pale. Huu ni mwaka wa viwango. Wanasema kuna kanuni 7 au 8 au 10 za kijeshi, haya majeshi ya dunia, majeshi haya ya ulinzi na usalama Kenya, Rwanda au Tanzania. Wanasema mara nyingi miongoni mwa mbinu za adui ni kukutoa kwenye malengo. Kutoka kwenye lengo basi rahisi kukushambulia. Kwa maana anatuma majeshi madogo madogo, anatuma mgambo au sungusungu, ukiumba tu basi anakutoa kwenye lengo. Kwa hiyo sisi kama askari wa Bwana tunasema iwe kwa mema au kwa mabaya, inabaki pale pale. Huu ni mwaka wa viwango. Na hususan hakuna mabaya. Kwa kuna mabaya tusingefika, tusingekuwepo hapa leo. Hakuna mabaya, si ndio watu wa Mungu? Na wala hakuna mabaya yatakao kupata. Huu ni mwaka wa maziwa na asali. Ni mwaka wa maziwa na asali. Sijafahamu Kiswahili kivizuri. Kiswahili akina ladha nzuri. Nikisema Mungu anasema nawapeleka nchi ya maziwa na asali, Kiswahili nakosa lugha kidogo, unisamehe kidogo. Nikiongea lugha ya Wanyakyusa unisamehe. Unajua lugha zimechafuliwa. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 36, lugha zilichafuliwa. Kile ambacho kwa lugha yako wewe ni sifa, kwa mwingine ni matusi. Nilikwenda kule Kongo, ukisema suti, hizi suti ni tusi kubwa. Ukisema umevaa tusi kwa Kikilingala, Kilingala ni tusi kubwa. Haya Papa Stay, uko unatukana Papa Stay madhabahu. Mimi nafikiri sasa umevaa suti nzuri, kumbe ni tusi kubwa la nguoni. Papa Stay wanaambia Wakongo wanapohubiri, Papa Stay uko unatukana tusi kubwa Papa Stay, kwa sababu lugha zilichafuliwa. Sasa sijajua kwa kwenu, lakini kwa sasa kama kwenu ni tusi utanisamea bure. Lakini Wanyakyusa wanasema hivi, yaani Mungu anawapeleka nchi ya maziwa na asali. Kwa Kiswahili tungesema nchi ambayo mtakuwa mnalamba asali. Sasa Kiswahili haileti test nzuri. Kwa Kinyakyusa inasema amkufika kaja kala amkumiandaga uruki. Kwa Kinyakyusa yani neno moja zuri. Yaani kumianda uruki, yani kulamba asali, yani haielewani, haielezeki kwa Kiswahili, hakuna lugha nzuri. Akaja kala, akaja karukama, yani nchi ya maziwa. Sasa kwa Kiswahili haisaundi vizuri. Sijajua kwa Kichaga. Sijajua kwa Kichaga au kwa Kimasai, sijajua. Sijajua vizuri. Kwa mfano wanasema makabila mengine, nadhani hasa Wachaga. Wachaga wanasema chochote ambacho umekipata kwa maombi usiache kukiombea. Chochote ambacho ulipata kwa njia ya maombi usiache kukiombea. Chochote ulichopata kwa maombi, na mimi nasema hivyo na Biblia inasema hivyo, usiache kukiombea. Watu wengi sana wamepoteza mengi waliopata kwa maombi, kwa maana nadhani Nadhani hawakufanya makusudi, hawakufahamu. Labda wale walioomba, waliowaombea maisha ya mafanikio hawakueleza kwamba mpata sasa mtoto huyu, usiache kumwombea. Ulimpata kwa maombi, mlee kwa maombi, mtunze kwa maombi. Maombi sio tu yanafungua milango, lakini anatunza hiyo milango iliyofunguliwa. Maombi sio tu yanatatua matatizo, yanadumisha ule muujiza. Na kama wangelikuwa na mbali zaidi wangeliambiwa. Kama maombi yalikufungua ya dhehebu che, usiende kuombea hilo ulipokea kwa dhehebu C, peleka pale pale kwenye shina. Ningekuwa mimi wewe. Haiwezekani hata kidogo mtoto wa ng'ombe akanyonya kwa nguruwe, haiwezekani. Au nguruwe akanyonya kwa ng'ombe, haiwezekani. Mpelekee ng'ombe mwenyewe anyonyeshe mtoto wake. Chochote ambacho ulipata kwa njia ya maombi, Mungu akakubariki, mtoto, nyumba, gari, wokovu, endelea kukiombea. Nimepata simu hii kwa maombi, ndaiombea simu yangu. Baba, wewe ndio ulinipa simu hii, naomba uilinde simu hii. Niliipata kwa maombi. Ndio maana wakaimba waimbaji kina Chief Mwantembe, tulianza kwa maombi, tumaliza kwa maombi, tutadumisha kwa maombi. Sasa wanasema ndio. Nasema huu mwaka shetani apange apangavyo, utabaki ni mwaka wa viwango. Tena wa viwango kweli kweli. Ni mwaka ambao utaona Mungu anakuongeza. Utaona nguvu za Mungu zinakuzidisha, zinakufanya ustawi kiroho na kimwili. Anasema Yakobo, Gayo, na kuombea ufanikiwe katika mambo yako sawa sawa na unapofanikiwa rohoni. Utamwona Yawe anakuongeza, anakustawisha. Yaani huko unakokwenda baada ya ibada ya leo ya tarehe 11, chochote utakachogusa kitakuwa bambam. Baada ya maombi yale ya siku 4, siku 5, 7, 10, chochote utakachogusa mpendwa mheshimiwa, bam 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 bam. Asema Bwana wa majeshi, asema Roho Mtakatifu. Kwa kanisa iliyoko Siadra, andika haya, chochote utakachogusa kitakuwa bam bam. Haijalishi, haijalishi mtu wa Mungu, haijalishi hata kama mazingira si rafiki, nasema chochote utakachogusa kitanyoka, kitanyoka. Leo ni siku ya maziwa na asali. Jumamosi ya kesho itakuwa ni siku ya Jumamosi ya kulamba asali. Mimi kila mwezi nadhani natumia asali sio chini ya lita 2 kila mwezi. Mimi nikifika Jumatatu mpaka Jumamosi kesho nimemaliza asali sio chini ya lita 1. Napenda asali. Kila mahali ninapokaa kuna asali hapa. Asali ya nyuki ya Singida sio ya Tabora. Penda kweli kweli asali. Lazima nile vijiko viwili vitatu mpaka vinne kwa siku moja vya asali. Ya mpaka najilaumu. Mungu mwema, Mungu mzuri. Yaani Mungu ndio hasa chukua taswira ile ya asali. Ndio Mungu anataka maisha yetu yote yawe ndio taswira ile. Mungu huongea kwa mifano. Tuwe na maisha moja matamu kama asali. Asali, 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 asali. Kama asali, asali. Kama asali. Haleluya. Sema napokea katika jina, katika jina.
Ndio maana huwa tunaimba kama watoto, kwa maana mioyo yetu huwa inamuona Baba alivyo mwema. Ndio maana tukianza kuimba tunapotea, tunasahau miaka, umri, hapo na yale mema ambayo Mungu anatuwazia. Na hasa kama mtu unamwamini Mungu, mwamini Mungu hata kama udhihirisho bado, lakini imani inamfanya, maandiko yanasema Ibrahimu aliziona zile ahadi zingali mbali akashangilia. Huyu kweli ni baba. Huyu kweli ni baba. Yaani anataka mimi na wewe maisha yetu yawe matamu kama asali. Matamu kama asali. Cha Mungu anakwenda mbali zaidi. Anasema ninakokupeleka ni nchi ya shahiri. Ni nchi ya shahiri. Ni nchi ya mkomamanga. Ni nchi ya mzabibu. Ni nchi ya mabonde. Ni nchi ya milima inayofoka shaba na chuma. Ni nchi ya watu mashuhuri wa Hiti na Waamori. Ndiko nakokupeleka. Lini mzee wa upako tunakwenda? Kuanzia leo tarehe 8, tarehe 11 mwezi wa 8, kuanzia leo tunakwenda nchi ya maziwa na asali. Sema asali, maziwa na asali. Haleluya, haleluya. Sema maziwa na asali. Sema maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Milele, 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 Baba amekuleta hapa, hii madhabahu iwe sababu ya wewe kuwa tajiri. Yo, yo, yo. Katika jina la Yesu aliye hai. Mungu Baba amekuleta hapa, hii madhabahu iwe sababu ya wewe kuwa tajiri, kuwa tajiri, kuwa tajiri. Haleluya! Haleluya! Hii madhabahu iwe sababu ya wewe kuwa tajiri, kuwa tajiri, kuwa tajiri. Hii madhabahu iwe sababu nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, iwende uende viwango vya juu kama tai, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sema nami pamoja, Yesu, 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 Yesu. Sema kwa imani, Yesu, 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 Yesu. Unakwenda kuwa tajiri wewe. Unakwenda kuwa tajiri wewe. Yale mavumbi yote umasikini yanahama, yanahama. Baba mbinguni anaashiria dola kwetu, paundi ya Uingereza, shilingi ya Kitanzania, katika jina la Yesu. Nchi ya maziwa na asali, nchi ya maziwa na asali, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Asante Baba, asante Jehova, asante Shama, asante Shama, asante Elohimu, Elohimu asante, asante Elohimu, asante Elohimu, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa uzima, maana imeandikwa hatutakuwa mkia, atakuwa kichwa, atakopesha, atakopa. Madhabahu ya Mamre ikawe chachu ya mama huyo kuinuliwa. Yale maombi Baba yakawe chachu huyo binti kuinuliwa, huyo baba kuinuliwa na kubarikiwa, kuwa mwingi wa amani, mwingi wa furaha, mwingi wa matumaini, awe na nyota, awe na baraka, awe na nyota ya asubuhi, awe na nyota ya asubuhi. Hakuna kuzuia, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia. Vibwengu hamwezi kuzuia, majini makata atazuia, majini maimuna, uchawi na mizimu na kuzimu, hakuna kuzuia. China itazuia, wala India, wala Amerika, wala Japani haitazuia, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, Baba, ndio maana nakuabudu, ndio maana nakuabudu Baba, nakuabudu Baba, nakuabudu Baba, nakuabudu Baba, kwa sababu wewe unatuwazia mema, unatuwazia mema Baba, unatuwazia mema, unatuwazia mema, unatuwazia mema, unatuwazia mema, unatuwazia mema. Hata naogopa, hata natetemeka, hata naogopa, natetemeka Baba, natetemeka. Naona wema wako, ukamilifu wako, uwezo wako, nguvu zako kwa Watanzania, kwa Watanzania, kwa Watanzania, kwa Watanzania. Naona nguvu zako, wema wako, upiganizi wako kuwapigania watu wako. Roho za malaika, roho za malaika, roho za malaika, roho za manabii waliotangulia mbele ya haki, roho za mitume, roho za wafalme, roho za makuhani Baba. Oh, haleluya! Na maombi yao yatutangulie, yatutangulie, yatutangulie. Maombi ya roho za manabii, roho za mitume, roho za makuhani yatutanguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Umeanguka shetani, umeanguka, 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 hautainuka tena, hautainuka tena. Jina la Yesu.
Sema na mimi amen. Sema kwa sauti kubwa amen. Amen. Sema tunaloga. Tunaloga nguvu za uchawi. Tunaloga roho za umasikini. Sema tunaloga umasikini. Tunaloga nguvu za uchawi. Tunaloga nguvu za mashetani. Roho za umasikini tunaziroga kwa maungamo na maapizo. Tunaroga roho za umasikini katika jina. Sema amen. Jioni ya leo ya tarehe 11, Mungu Baba atakuwa Mungu wako daima. Uingiapo utokapo, Mungu atakuwa na wewe katika jina la Yesu. Mpendwa, kila siku Mungu wetu ni mpya, kila siku asubuhi. Maombi tuliomba mwaka juzi, mwaka jana, bado yangali akisema mema mbele za Mungu Baba. Mungu atakubariki uingiapo na utokapo. Utabarikiwa mamangu, dadangu, uingiapo utokapo. Utabarikiwa uingiapo utokapo. Kuna mambo mengine Mungu hatatenda kwa ajili yako, atatenda hata kwa ajili ya madhabahu yake. Baba akifika hapo, ataangalia matendo yako na imani yako, ataangalia kusudi lake. Maana wengine matendo yenu ni haba, imani zenu ni haba, japo haipaswi. Na kuna mambo Mungu atatenda kwa ajili ya madhabahu yake. Hivyo ndivyo Mungu alimwambia Sulemani, nitakuachia uongozi wa makabila mawili kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Nilikuwa nimeamua kukunyang'anya, niliamua kukunyang'anya makabila yote 12, lakini nakusazia utawala kwa ajili ya Daudi. Wayahudi walimiliki nchi ya ahadi. Mungu akasema, kwa sababu ya nyapo nilizomwapia Ibrahim, taingia nchi ile. Kwa kuna mambo Mungu atatenda kwako. Kimsingi tu kwa sababu unaishi katika ulimwengu wa roho. Nasema kuna mambo Mungu anatenda kwako, sio atatenda, anatenda kwako kwa ajili ya madhabahu yake. Kuna mambo Mungu anatenda kwako kwa ajili ya madhabahu yake, kwa ajili ya jina lake. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mungu Baba atakuangazia nuru, mwanga wa uso wake utatembea na wewe. Usiku wa jana na juzi, wakati naomba na watu kwenye simu, nilikuwa nawaomba watu washike sabuni zao. Nikamwambia Baba, Roho Mtakatifu akanipa maombi, akanipa lugha. Na lugha ikasema na mimi, omba, sema hivi. Nikasema naam, nasikia Roho Mtakatifu. Sema Mungu Baba, mtu huyu akiogea sabuni hiyo, kumbuka maombi yangu ya mwaka 85. Akinywa maji hayo, kumbuka maombi yangu ya mwaka 88. Akinywa tu maji hayo, kumbuka maombi yangu ya mwaka 87. Hiyo miaka sikumbuki maombi yote, lakini maombi yale machache. Kwa mfano mwaka 87 nilikuwa natoka wilaya ya Rungwe na kwenda Ileje kwa miguu kilomita zaidi ya 100, yani masaa zaidi ya 48 natembea kwa miguu kwenye milima mirefu inaitwa milima ya Shidimi. Unapanda hivi nyanda ya Wanyakyusa, unashukia nyanda ya Wamalila na Wasafwa. Milima mirefu ina baridi kali. Nikawacha wenzangu mahali wanaota moto, nikaenda umbali wa hatua kama 100 mbali, nikajitenga, nikaanza kuomba usiku manani. Na kule kwenye milima ya Shidimi Roho Mtakatifu akasema na mimi maisha yangu yatakapokuwa miaka 30 ijayo, na leo yametimia. Sasa maombi kama hayo ndio nasema mtu huyu akiogea sabuni Baba, kumbuka maombi yangu ya mwaka 87 ambao niliomba milima ya Shidimi. Hiyo milima kule kunaitwa Shidimi, milima ya Shidimi, tambarare ya nchi ya Wasafwa na Wamalila. Nikiwa mgeni kabisa mkoa wa Mbeya, nimetokea Iringa, lakini wa TAG wamenipokea kama mwinjilisti wanayenielekeza kazi ya kufanya. Ninawiwa kuhubiri Injili nikiwa kijana mdogo, miaka kama 20 tu. Niliomba kule katikati ya baridi kali ya ukanda ule wa Uporoto. Yale maombi wanapoogea zile sabuni, Baba, kumbuka maombi yangu ya Shidimi. Maana sikuomba kama mimi, nilisikia msaada wa Roho Mtakatifu kwenye maombi yangu. Roho Mtakatifu alinisaidia kuomba. Yo yo yo, katika jina la Yesu aliye hai. Nilikuwa maskini sana, lakini nina Yesu. Nilikuwa mdogo sana kiumri, lakini na Mungu wa Elia moyoni mwangu. Hiyo ni miaka zaidi ya 35 iliyopita. Ile nguvu ya Mungu iliyotuleta umbali huu itakusaidia uingiapo utokapo, uingiapo utokapo, uingiapo utokapo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, kila mlima unaoinuka juu yako na kuhakikishia utashushwa. Kila mlima unaoinuka juu yako utashushwa. Ukiogopa utakuwa unamsaidia shetani kazi. Usipoogopa utakuwa unacheza upande wa Mungu Baba. Ukiamini utakuwa unaisaidia kazi hii madhabahu ili Mungu atende aliyokusudia. Nimesema Jumapili iliyopita, usiogope bali ogopa kuogopa. Ogopa kuogopa, lakini wewe usiogope. Milima, kila mlima ulioinuka juu yako, it doesn't matter, utashushwa, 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 utashushwa. Madhabahu hii inakwenda kukusaidia kushusha hiyo milima, kushusha hiyo milima. Itashushwa, itashushwa hiyo milima, itashushwa. Sio itashuka, itashushwa. Hii madhabahu itaambia shetani, kaa chini, kaa chini, huyu mteule ashike dola za Amerika. Kaa chini, huyu mteule ashike paundi ya Uingereza. Kaa chini, huyu mteule ashike euro ya Ulaya. Kaa chini, huyu mteule ashike shilingi ya Tanzania, katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Itashushwa. Haleluya, haleluya. Hiyo milima itashushwa. Sema itashushwa.
Jina ka wewe unadhani kweli kabisa kabisa kama shetani hautampa msaada kwa kuogopa, kwa kutokuamini, usimsaidie huyu jamaa. Unapoamini Mungu na muhujumu shetani. Unapoogopa kuogopa unamuhujumu shetani. Unamuhujumu jamaa. Unambana kisawasawa. Ndio. Nasema milima, milima, milima inakwenda kushushwa, inakwenda kushushwa. Milima inakwenda kushushwa. Utaanza kuona udhihirisho wa dua, sala na maombi. Utaanza kuona unabii wa Biblia unatimia juu ya maisha yako. Utaanza kuona uponyaji hamba hamba hata ukutegemea. Tena wakati mwingine hata mtu kimwazia tu mema anapona. Yaani mawazo yako juu ya watu Mungu atahesabu kama ni maombi. Sio tu unapona wewe, hata wale unaowazia mema watakuwa wanapona. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na haya kwa taarifa yako, haya nasema kwa mamlaka ya Yesu wa Galilaya, hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya wakati wetu ulivyo tarehe 8 ya leo, lakini nadhani leo ni siku maandiko yanasema, Yohana anasema, nilipoinua macho yangu juu nikaona kiti cha enzi cha Mungu Baba na roho za malaika. Sio malaika, sasa nikaona roho za malaika, nikaona roho za mitume na manabii, nikaona roho za wafalme. Utakapoinua mguu wako hapa kurudi nyumbani au kule unakokwenda, Mungu sio tu atakumbuka maombi yangu tu, atakumbuka maombi ya Elia mtumishi wake, atakumbuka maombi ya Musa, Moses, atakumbuka wimbo wa Paulo na Sila gerezani. Mungu ataukumbuka. Ndio maana habari ya mtu anayezuia usiogope, hakuna atakaye kushinda. Kwa maana Mungu, wewe ndio unamuona Paulo alikuwa ni wa zamani miaka ile, lakini kwa Mungu Baba maisha ya Paulo mtumishi wake mpaka leo tarehe 11 leo bado ni mabichi. Bado Mungu anasikia kuna mtu yuko ndani ya gereza anaimba. Ndio maana maandiko yanasema wajapokuwa wamekufa lakini bado wangali wakinena. Mimi namwambia Mungu wakati wote, nasimama hapa si kwa shauri langu na azimio langu tu, nasimama mahali pa Torati ya Musa, nasimama mahali pa Habakuki. Ndio maana lazima leo utoke hapa ukiwa na nyota ya asubuhi. Iwe tofauti, itokee tofauti ya watu ambao wamekaa mahala wanacheza bao, au wamekaa mahala wanakunywa soda, au wanaangalia TV, au wako tu mahali huko duniani. Kutokea tofauti ya wewe na wao. Kama wewe utatoka hapa afu unaenda pale baadaye Unakuwa kama wao, basi heri kama usingelikuja. Heri kama usingelikuja. Lakini leo ukitoka hapa hautakuwa kama wale ambao umewaacha kule barabarani. Utatoka hapa unanukia marashi ya Elia Mtishbi. Unanukia marashi uvumba wa mtumishi wa Mungu Paulo, mkuu wa wajenzi. Ukitoka hapa ukienda huko utakuwa unanukia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unanukia damu ya Yesu. Na bahati nzuri njema mlioko hapa wengi na wafahamu. Na kuhakikisha ukitoka hapa utakuwa unanukia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inayozungumza mazuri, damu ya Yesu. Hata kama mawazo yako yako mbali, Mungu atatenda kwa ajili ya madhabahu yake. Maana wewe ndio una imani haba, lakini Mungu atatenda hata kwa ajili ya madhabahu yake. Kwamba ukienda huko unukie damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na hiyo imo katika maandiko. Paulo mtume anasema maisha yetu sisi kwa wanaopotea ni harufu ya mauti iletayo mauti, lakini kwa wanaookolewa sisi harufu yetu ni harufu, ni uzima, ni wokovu. Maana ndani yetu Mungu ameweka huduma ya upatanisho. Ndani yetu ameweka huduma ya upatanisho. Kila aliyekusudiwa akituona sisi, moyo wake unachipuka amani na furaha, Paulo anasema. Kwa hiyo utapata matunda ya kunukia damu ya Yesu huko, utapata matunda. Utaona matunda ya kunukia damu ya Yesu inakuleta karibu na Mungu. Lakini pia ukitoka huko utanukia mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu inaharibu wachawi, lakini upako unavuta, upako ni sumaku. Utatoka hapa hautakuwa kama basi ingekuwa hakuna maana kuja hapa. Kuna sababu gani kuja hapa? Unakuja uliingia be, unatoka be, hakuna sababu. Ukitoka hapa lazima, ukitoka tu hapo kule unanukia damu ya Yesu. Mtu mwingine ulikuja umepungua, utaondoka hapo umezidi. Ulikuja nafsi imeinama, utaondoka hapo nafsi yako imeinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Na fedha haitakukimbia, bali fedha itakukimbilia. Fedha ukiitafuta itakutafuta. Nasema hivi, fedha itakukimbilia. Tarehe 11 ya leo mwezi wa 8, fedha itakukimbilia. Sema amen. Sema amen. Liko lango moja wazi, ni lango la na wote waingiao watapata nafasi. Lango ni Yesu, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi, ndugu, tuingie. Lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Lucy. Aha, haya. Njoo binti yangu. Na wewe mwingine cha usiku, cha mchana, cha usiku jina bwana. Njoo hapa binti, njoo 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 watoto wangu. Fanyeni haraka basi. Lango. Basi nyie wote mtembee mpaka pale afu mrudi. Mpaka pale hivi afu mrudi. Engineer na mheshimiwa. Liko lango moja ila oda mbinguni na wote waingia watapata nafasi langu ni Yesu Bwana wote wai. Haya, Lucy, sogea. Sema shida yako mwanangu. Washa nasikie maana kwa kazi.
Baba, nilikuwa naomba uniombee niweze kupata kazi.
Ni taaluma gani wewe?
Engineer
Engineer?
wa ujenzi civil.
Sema kwa sauti sasa. Una kazi.
Ndio,
Umeomba kazi wapi?
bado sijaomba.
Ukifika hapo utaomba.
Ndio.
Sasa bwana, huyu binti anaitwa Lucy. Yeye tumeongea naye juzi kwenye simu. Wewe mwaminifu bwana, umekuja. Nikamwelekeza mwanangu huyu kwamba basi uje kwenye maombi Ijumaa, na amekuja kweli. Ulipiga simu kupitia njia gani?
TikTok.
TikTok. Kwa hiyo akaja kuelewa. Sasa mimi nasema hivi, wewe una bahati. Una bahati umekuja leo, tumesema ujumbe, sema. Nadhani Mungu alikuwa ongea na wewe na yule pale na yule. Milima yote inakwenda kushushwa. Kutoka mwanangu hapa, ukae utulie. Alafu tafuta roho itakuongoza kwamba kampuni hii kama serikalini au sekta binafsi, kaandike. Useme sijui sijaomba popote, tafuta mahali. Ukishaandika zile barua, kabla hujapeleka uje unieleze. Kama utaandika kwenye mtandao, yani huwezi kuleta karatasi. Unafahamu baba mzee wako, nimeomba kazi maeneo fulani. Wakiajiriwa watu 10 na wewe utakuwepo, au mainjinia. Wakiajiriwa 7 na wewe utakuwemo. Wakiajiriwa moja, yani moja, basi itakuwa ni wewe. Unaitwa Lucy nani? Lucy Enoch. Wewe utakuwa wa kwanza. Hata kiwa mmoja utakuwa ni wewe. Kwa ukitoka hapa leo, yani fanya juu chini, chunguza ni wapi wametangaza ajira. Ukipata hata yule binti yangu pale anakwenda Ujerumani. Alikuwa sifa hana. Walikuja watu, kulikuwa ile shughuli yake. Mlikuwa mnahitajika wangapi? Njoo binti yangu. Huyu anakwenda Ujerumani mwezi huu wa 8. Unaondoka lini? Wiki ijayo. Tutakumisi mheshimiwa. Tutakumisi. Itabidi uimbe wimbo wako. Ule wimbo wako ndio uko unabii ule. Watashindana, watashinda. Hebu imba tena.
Watashindana hawatashinda, sababu ninajua Baba, kwa maana wewe ni mtetezi wangu, huwezi kuniacha Baba. Kila ninalolifanya halifanikiwi, lakini wewe Baba, hata marafiki wakijitenga mbali na mimi Yawe, watashindana hawatashinda, sababu ninajua Baba. Hata marafiki wakijitenga mbali na mimi Baba, hata shuleni mitihani nikifeli, lakini wewe Baba, watashindana hawatashinda, sababu nakujua Yawe, kwa maana wewe ni mtetezi wangu, huwezi kuniacha Baba. Watashindana hawatashinda, sababu nakujua Baba, kwa maana wewe ni mtetezi wangu, huwezi kuniacha Baba. Kila ninalolifanya halifanikiwi, lakini wewe Baba, hata shuleni mitihani nikifeli, lakini wewe Baba, hifadhi na mtu mbaya. E Mungu unihifadhi na mtu mbaya, unihifadhi we Mungu na mtu mjeuri.
Watashindana lakini hawatashinda, kuwa Baba uko nami. Tashindana hatashinda, hata Lucy atapata ajira mapema. Binti yangu Ana anakwenda Ujerumani, hakika wewe ni Bwana. 23 anaruka pepa anakwenda Ujerumani, wewe ni Bwana. Umewainua wanyonge toka chini, umemweka na wako binti yangu Ana anakwenda Ujerumani. Asante sana. Huyu ilikuwa si rahisi. Ilikuwa wanataka watu wangapi? 4. Mliomba wangapi? 400. Mkachaguliwa wangapi? 4 tu katika watu 400. Sifa alikuwa hana za kutosha. Tarehe 23 anakwenda Ujerumani. Mwezi huu wa 8. Mbona Lucy smile, unaona wivu nini? Smile kidogo basi. Mpe hongera Ana. Kwa mwanangu wewe utaandika kule makampuni matatu. Maana kwanza nakupa hongera kusoma shule kwa engineer. Mungu akubariki mwanangu. Andika vizuri. Letea hayo majina. Taleta hayo majina. Sasa mzee pako wewe binti unamfahamu? Mimi watoto wa Tanzania wote ni wa kwangu wote.
Tu Mtanzania, uwe Mkatoliki, uwe Muislamu, uwe una dini, madam ni Mtanzania tu. Mswami wote ni watoto wangu. Wote ni kina Salome, wote ni kina Salome. Cha usiku hapa alikuja juzi, jina yake mimi namuita bwana mchana. Anabaki binti yangu, abaki analia machozi. Analia tu. Anifahamu lakini baba, baba. Sasa kwa kweli baba jamani. Baba, baba. Sema mwanangu. Usiseme hivi kwanza. Wewe sababu sema kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Cha Usiku, naishi Chamazi. Nilimuona baba TikTok akiwa live usiku mida ya saa 7.
Saa 7 usiku.
Nikamwambia saa 7 ya usiku ukiwa live. Nikawa nawasikia baadhi ya waumini wakiwa wanamwambia baba, naomba uniombee na tatizo hili na hili. Na mimi nikamwandikia baba text, nikamwambia baba, na miaka 9 katika ndoa yangu, kila nikibeba mimba inaharibika. Na pia biashara yangu imeanguka na takribani miezi 6 sijafungua hata msingi sina. Baba akaniambia naomba uje kanisani. Nikafika hapa siku ya Jumanne nikamkosa, nikaja tena siku ya Jumatano. Baba akaniombea akaniambia nenda mwanangu, utakuja utaniambia. Kweli nikatoka nikapata pesa. Nikasema hii pesa niliyopata siendi nyumbani, naenda moja kwa moja Kariakoo kuchukua mzigo wa biashara, naenda kufungua duka langu leo nikiwa na maji ya upako. Na kweli nikafika Kariakoo, nikachukua mzigo, nikafika dukani. Sijafika dukani, nikafika kwanza nyumbani. Nikachukua zile bidhaa zangu zote nikazimwaga chini. Nikasema na Mwenyezi Mungu kwanza kumpa shukurani. Kingine nikachukua maji ya upako nikamwagilizia zile nguo zote, maana mimi nauza nguo.
Biashara imekuwa nzuri.
Biashara nimeipeleka dukani. Yaani kama nimefunga jana, nimefungua leo. Wateja wamekuja wengi. Kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi hadi leo Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana baba.
Sasa wote wakina cha usiku ni watoto wangu. Yaani mimi mpaka nasikia la, oh baba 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 baba. Barikiwe binti yangu. Mungu akulinde sana. Pamoja pamoja. Lakini Salome ana wivu. Binti yangu ana wivu. Anataka kubaki peke yake tu Salome. Lakini sababu mwanangu ndio mimi ndio baba wa wengi, wewe tu na moyo mkuu wa ushujaa. Wote hao ni watoto wangu, wote hao wote watoto wangu. Wote. Na wengine wazee wale daktari pale japo miaka lakini watoto wangu. Mwingine huyu mzee kabisa ni mtoto wangu. Kwa hiyo wote watoto wangu wote. Kwa hiyo Lucy, shika ndio kwa maelekezo. Utapata kazi na 140% utapata kazi. Maombi yangu hayajawahi kushindwa. Maombi yangu na sio maombi ya miaka 7. Sasa maombi hayajashindwa miaka 7. Kwamba si maombi miaka 7 ndio hajashindwa. Na maombi nimeomba maombi na miaka 40 na zaidi na maombi. Hajawahi kuona miaka mingapi?
26.
26. Sasa wewe hata hujazaliwa mimi naomba tu hapa hapa Kibamba. Hapa hapa madhabahu. Wewe mpaka unasoma la kwanza, la pili, unapata degree, unakuwa engineer, mimi niko hapa hapa. Hapa hapa. Maombi yangu hajawahi kushindwa. Kwa hiyo mwanangu wewe umepata kazi. Mungu akubariki kabisa kabisa. Basi Mungu akubariki. Na watashinda, watashindana, watashinda. Mtapita baadaye kwenye maombi. Mungu awabariki. Hawatashindana, watashinda. Sema mimi. Kaa kaa. Itabidi wimbo uniachie mimi. Utanifundisha. Utaimba kidogo.
Bariki mwenyewe. Tarehe 11 mwezi wa 8, naamini Baba unabii unakwenda kutimia. Unabii wa milima kushushwa, milima kushushwa, jangwa kuwa ziwa la maji na maji kuwa divai. Unabii unakwenda kutimia jioni leo. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanakwenda kumwagika. Wima wa watu wako, wima wa mimo ya hekalu, mafuta yanakwenda kumwagika Baba. Wima wa mimo ya hekalu, nyumba ya Daudi, Hebron, Reftim, mahali pa Musa mtumishi wako, mimo ya nyumba ya hekalu, utauona utukufu, mtuamo wa uwepo wako, mtuamo wa uwepo wako, wingu likihamia upande wa Ibrania, Hebron, nchi ya baraka, baraka ya Baba Ibrahim, rafiki yako, nchi ya rafiki yako Ibrahim, baba wa wenye imani. Moyo wangu umekatuka, moyo wangu umekatuka, moyo wangu umevunjika, kwa maana milima itashushwa, dharau za wenye mwili zitakoma, maana watu wako wameshiba kudharauliwa. Dharau za wenye mwili zitakoma, nguvu za wachawi, walozi na wanamikota zitakoma, nguvu za kijini za kishetani zitanyamaza kimya. Ni majira ya kumfuta machozi mtu wako, kumponya jeraha, ponya jeraha za watu wako. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 2023, roho za malaika Baba zitawale, malaika wa Israeli waliompigania ya Ibrahim katika nchi ya Melkizedeki, waliompigania Yakobo Mahanaim. Roho za malaika, roho za malaika zikaatame katika jina la Yesu. Asante Baba, maana wewe ndio sababu ya sisi kuwa matajiri. Wewe ndio sababu ya sisi kuwa matajiri, kuwa matajiri, kuwa matajiri, watu wenye neema, neema ya kushika fedha nyingi, fedha nyingi, fedha nyingi, fedha nyingi, fedha nyingi iliyosambaa kama kumbikumbi katika karu, iliyosambaa kama umande katika nchi. Wewe ndio sababu, wewe ndio sababu, wewe ndio sababu Baba, sababu ya sisi kufanikiwa. Wewe hautakuwa sababu ya sisi kukwama, tutakwama kwako, bali Baba, neema yako na madhabahu yako hii itamkwamua mama, baba, kijana na Watanzania wote waishio vijijini, mijini, wilayani, kwenye kata na tarafa, utawakwamua Baba. Baba, Baba Mungu mtukufu, unasema asante. Asante Baba, maana utakuwa sababu ya mama huyu kuinuka, binti huyu kuinuka, kupata akili, kupata hekima, kupata ufahamu, kupata maarifa ya kumpa kushinda. Ilikuwa juzi Baba, imekuwa leo, itakuwa kesho. Mpe Baba, mpe kila mmoja haja za moyo wake. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mlima ushushwe. Mlima ushushwe. Mlima ushushwe. Yahweh, Amba Yahweh, Amba Yahweh, Milima inashushwa, milima inashushwa, wagonjwa wanapona, wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa figo, wagonjwa wa figo, wagonjwa wa kansa, ukimwi, HIV, tunapona magonjwa, mafua, mifupa katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Milima inashushwa. Madhabahu hii itakuwa sababu ya wewe kuwa tajiri, kuwa tajiri binti yangu. Madhabahu hii itakuwa sababu ya wewe kufanikiwa, kuwashinda maadui. Makofi kwa Baba, makofi kwa Baba, makofi kwa Baba, kwa Yahweh, Yahweh. Yo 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 yo. Wema, pendo, unabii, unabii unakwenda kutimia, unabii unakwenda kutimia, unabii unakwenda kutimia, unabii unakwenda kutimia. Mahali pa Finehasi, mahali pa Haruni, mahali pa Torati, unabii unakwenda kutimia. Kongwa la utumwa, kongwa la utumwa, kongwa la utumwa linavunjika. Gereza la utumwa linafunguka. Makongwa ya utumwa, magereza ya utumwa, magereza ya utumwa iliyofungwa na mashetani na mapepo na kuzimu na wanadamu. Unakwenda funguka. Kwa Paulo nabii, kuhani wa Mungu. Jina la Yesu. Tuombe wote. Pendo la Mungu Baba, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, na ushirika wa Roho Mtakatifu na neema ya Yesu Kristo ikae sisi sote sasa na hata milele. Sema milima yote inakwenda kushushwa, milima inakwenda kushushwa. Hii madhabahu itakuwa sababu ya mimi kuwa tajiri, kuwa tajiri, kuwa tajiri, kufanikiwa kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Jangwa na kwenda kuwa ziwa la maji, divai, maji yanakwenda kuwa divai. Hakuna wa kuzuia wala kuchelewesha. Huu ni mwaka wa viwango. Nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri kwa bidii yangu, kwa juhudi yangu hii na bidii yangu hii na maarifa yangu haya, nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue na akusaidie.